Banda la video.
E bana, mambo vipi? Nakwenda kama mwamba kachilo on this one. Huu ni ubavu wa chuma na nondo, unauangalia kwenye banda la video kila siku ya Jumatano saa 3 kamili za usiku. E bana gang, mambo vipi? Gang, mambo vipi? Poa. Hii ni imara sana. Mara nyingi tumekuwa tukivuka maji tukienda Zanzibar kufuata location tofauti tofauti, lakini this time around imekuwa tofauti kidogo. Tumevuka maji, tumeenda kumfuata msanii Smile nikiwa nimeambatana na director Hanscana. Mambo mengi sana yalitokea. Ngoma inaitwa Te Quiero, maana yake nakupenda. Inaitwaje tena? Te Quiero. Maana yake nini tena? Nakupenda.
Banda la video.
Beats by Katy P.
Kama maji kukwepuka, mi siwezi dali. Kama sija kuoga nitakunywa basi ai ai ai.
E bana, tunaangalia chupa la kwake Smile na inabidi tuangalie changamoto. Video yote nzuri, video yote bora, lazima iwe na changamoto kidogo. Yes, na changamoto ya hii video bana ilikopo ni kwa mrembo ama video vixen. Video vixen ni yule mtu ambaye anakopa anahusika, kama msanii wa kiume basi yule mrembo anayekopa pembeni pale. Sasa changamoto iliyotokea humu ndani, ametafutwa video vixen shombe shombe, akaja video vixen shembe shembe. Vipi tena mzee wangu?
Yani vitu unakosa userious. Yani sababu yani vitu vingine unakosa userious kabisa yani.
Kwani kitu gani kinachoendelea hapa mzee wangu?
Yani acha tu no.
Eh bana Smile. Inakuwaje mzee?
Shwari.
Mbona hivyo yani tena userious unakosekana?
Ah, acha. Tatizo yani unajua kuna kitu kimoja mwanangu.
Ah, sasa
Mimi nimetumiwa picha. Mwanamke, na nimetumia picha za mwanamke, lakini mwanamke aliokuja hapa sio ambaye mimi nilikuwa nakusudia labda kwenye hii nyimbo. Umeona? Kwa hiyo sio kabisa, yani sio hiyo.
Yani kwamba yani watu kama wanakosa userious. Umeelewa? Mimi hapa yani hata shinda kuelezea vitu vingine kama ni kufelishana.
Anazungumzia swala la picha hapa. Yaani
Yani mtu tumempa maelekezo. Tunataka mwanamke shombe shombe, umeelewa? Mwanamke awe na asili kama ya Uarabu au Uhindi, si umeelewa? Mweupe. Umeelewa? Awe mrefu kiasi, yani asiwe mrefu zaidi ya Smile wala asiwe mfupi sana, umeelewa? Tukatumia picha, umeelewa bwana? Tukatumia picha, tukachagua demo ambayo tumeshaona huyu ni shombe shombe, tukaambiwa anakaa Dar es Salaam na malipo yake ni shilingi kadhaa, akatumiwa. Kutumia sasa leo jamaa anatuletea modo, atuletea modo sio shombe shombe. Yani nje ya kii, yani vitu vingine unakosa usiri.
Kwani ni nani ambaye mlimwagiza? Alete mrembo modo.
Sasa unajua mimi nilichokifanya, mimi nimetumiwa picha nikachagua, tukachagua nini ambaye tunataka awe hivyo yani kwa ile type yetu. Kwa hiyo ina maana yeye Hanscana.
Iko hivi, umeona mimi jamaa walivyotaka modo kwenye kuwaso, ngakumbuka huyu jamaa alishaniambiaga anafahamiana na mademu, umeelewa bwana? Meneja asema anafahamiana na mademu. Na nilimwambia kabisa hii kazi ya mademu wewe huiwezi.
Ya mamodo sasa hao.
Mamodo huwezi. Acha mimi nimtafute mtu ambaye anaiweza. Yeye akasema hapana, anaiweza na kuna modo anamjua. Umeelewa? Atamleta ni shombe shombe ni kila kitu. Umeelewa? Sasa sijui anampe shavu sijui ni demu wake, mimi ndo sielewi yani.
Sasa kwani labda wewe mzee wangu. Kwanza mrembo yuko wapi kwanza? Samani njoo. Dada yetu bwana da. Mambo?
Poa.
Shwari.
Shwari.
Bwana anakuaje mzee wangu?
Shwari.
Kama kawa.
Fresh.
Kwani maelekezo yalikuwaje kutoka kwenye management yako?
Nielekezwa nitafute mwanamke shombe shombe mweupe. Mimi nilichokifanya nikatuma picha kwa Hansi. Picha zote. Kwa hiyo alivyomchagua na mimi ndo nikamleta huyu.
Kwa hiyo huyu ndo Hansi aliyemchagua.
Ehe.
Au sasa kwenye picha kumbe watu wanabadilika basi. Hichi kitu ambacho mimi nakiona
Huyu ndio mimi nilimchagua, umeelewa? Lakini sasa huyu sio shombe shombe. Smile alikuwa anataka mtu shombe shombe, umeelewa?
kwenye picha wewe ulimpitisha Hanscana?
Kwenye picha huyu ni shombe shombe.
Sasa hapo shida itakuwa ipo wapi Hanscana? Yaani kwa shida itakuwa ni wewe ambaye umekosa umeshindwa kuchagua au shida ni kwa aliyetuma picha?
Huyu
Kwani wewe uliambiwaje rafiki yangu?
Mi nimepigiwa simu asubuhi. Mi nimelala napigiwa tu simu. Uko wapi? Niko home. Tunahitaji utushutie video. Okay, fine. Sawa.
Wamekuja wakanichukua. Mimi niko kazini hivyo. Sasa kama anahitaji mwanamke mwingine, hawezi kunikatisha mimi kazi zangu. Itabidi wanilipe kama wana mtu wao, lakini itabidi mimi wanilipe. Siwezi kuacha kazi zangu.
Hiyo gharama ya kulipa hiyo sasa mimi siwezi kulipa kitu ambacho mimi sija kinini, sija kiafiki, kwa sababu mimi sijataka mwanamke wa design hiyo. Mimi nataka mwanamke shombe shombe. Sasa hii si shamba shamba hii kuu.
Lakini nimepigiwa simu, wamenitoa huko waliponitoa kazini. Nimeacha kazi zangu pia.
Walikwambia wanakulipa shilingi ngapi?
300,000. Huyo mtu alonipigia mimi simjui, nimepigiwa tu simu, sijui mimi manager sijui. Okay. Poa, mimi mwenyewe nipo kazini, wamenitoa kazini. Sasa mimi kama na mtu wao, mimi sitaki nini.
Walikwambia kwamba wanataka mtu shombe shombe.
Hawajaniambia hivyo. Wamenipigia tu simu, okay, mimi wamekuja wamenichukua. Sasa kama na mtu wao angebidi mimi wanilipe. Huyo mtu wao aendelee naye. Hivyo tu.
Kwa hiyo shida hapa inatokea kwamba wewe hautaki kuondoka mpaka upate cha kwako.
Yeah. Siwezi kuondoka mpaka wanilipe.
Sasa utalipwaje na bado hujafanya kazi ya ushombe shombe?
Sasa muda wangu walionitoa, nimeacha kazi.
Manager mzee wangu hapa tunafanyaje hili swala? Wewe ndio ulipewa majukumu ya kumleta mrembo ambaye ana asili ya ushombe shombe. Wewe umemuita huyu mrembo. Unafanyaje sasa? Yaani ni
Hapa inabidi kwanza sisi kama sisi tuongee, kwa sababu mimi picha niloituma na alochaguliwa ndo kaja. Kwa sasa hapa inabidi tukae tuzungumze tuone inakuaje. Na inabidi atuelewe tu kwa sababu bado hajaanza kushoot, hata makeup hajafanyiwa.
lakini mzee wangu kwa uelewa wangu mimi ambao niko nao Zanzibar bwana, huku ndo wanaweza kusema kwamba yani mashombe shombe yani ndo kwao.
Yaani
Huku ndo kama wanalimwa sasa mashombe shombe.
iko hivi kwenye picha hata nikuonesha ni shombe shombe kabisa. Umeelewa? Kwenye picha. Sasa sijui alikuwa amesuka au nini, ni shombe shombe kabisa. Umeelewa? Labda mnazama labda akipaka makeup ndo anaweza akatokea.
Haiwezi kuwa real kwa sababu sisi tunachotaka sisi ni kupata mwanamke real kabisa, hata kama hiyo makeup imetoka, lakini unajua unaona uhalisia kwamba huyu ni Mwarabu au ni huyu yuko hivi. Kwa hiyo tunayotaka sisi. Sasa mtu ikitoka makeup inakuwaje?
Haya, kushuti na mwanamke ambaye sio shombe shombe kwani kutokuwa kunaleta madhara gani?
Na lengo la kusudi letu. Mimi na Hanscana tulikaa tulizungumza kiero.
Nyimbo inaitwa Te Quero. Wewe ushamwona Te Quero mweusi?
Wawe wa kwanza huyu.
Huyu sio mweusi, sema ni mweupe, lakini ndio hivyo. Kusudi letu sisi lilikuwa ni kama yanavyosema shombe shombe, yani kila kitu kiwe asilia kabisa. Sasa hapa ni cha msingi ni dada tuongee tu tujue tunafanyaje.
Sikiliza. Wanataka mtu shombe shombe, sawa. Wanilipe muda wangu.
Lakini okay sawa.
Pia kama wanataka nifanye video, sawa, lakini sio wanitoe, niache kazi then tena nije hapa tena.
Haya, okay sawa. Mimi basi nalielewa hili swala. Unaona mvutano unakuwa mzito afu unakuwa mrefu. Wewe unataka upewe shilingi ngapi urudi nyumbani shombe shombe?
Wanipe 300,000.
Sasa hujafanya kazi utalipaje 300,000?
Oh, sikiza mtu ima. Muda unaenda na sisi tunataka tuendelee na kazi. Na video yetu sisi tunataka imalize. Kwa hiyo tunataka tuendelee na mwingine, kama tunaweza tukampata mwingine, mimi 300,000 nitampa.
Sasa hapa tunafanyaje?
Hiyo 300,000 inatakiwa mimi nitatoa.
Na sasa tutaendelea vipi na shombe shombe hayupo?
Tuendelee na video. Tutatafuta shombe shombe wengine watapatikana.
Tunafanyaje?
Watapatikana.
Poa, sasa Smile kashasema atampa 300,000 poa. Yeye Smile atamlipa huyo 300,000. Afu mwingine mimi atakuja mimi pia nitamlipa.
Aweza akatafuta labda chapo akaambiwa njoo hivi nini?
Ngoja nipige simu zangu. Sababu unajua watu lazima hapa atoke bara.
Ngoja tumpigie.
Sasa hivi ni saa 6.
Nyinyi mkisema sawa shombe shombe mpaka atoke bara jamani. Zenji yote tunakosa mashombe shombe.
Shida sio hatukose, lakini ku freestyle hapa na hapa akatokea.
Hatukosi.
Unajua Zenji kidogo kuna lazima amwage mama.
Na Zanzibar unajua kidogo inahitaji muda kidogo.
Best basi sawa bana.
Okay, poa.
Wewe unaenda kuchukua fungu lako sasa.
Hey, hawezi yani lazima wanipe.
Okay.
Wanipe niondoke niendelee na majukumu yangu mengine.
Mambo.
Safi.
Sasa nimeshakutumia message hapo. Unaweza ukaja Zanzibar leo?
Kuna nini?
Na video nikwambia na shoot na shoot video nakuhitaji leo.
Ah, okay, sawa. Bajeti yenu ikoje?
Wewe niambie unataka bei gani?
800,000.
800,000. Wewe tunafanyaje? Ngoja usikate ngoja Diana na raia wema. Tunafanyaje jamani?
Sasa kidogo bana.
Sikia. Hapa kuna 500,000.
500,000.
Nguo kila kitu juu yetu, nguo, usafiri. Sema inabidi ufike leo. Yaani kila kitu juu yetu, yaani sema inabidi ufike leo. Unashuti tu leo, kesho unaondoka. Ni siku moja tu.
Ah, okay.
Yeah. Nitumie majina yako, nikatie tiketi. Basi sikia, ufike ni fasta, ni ndani ya lisali moja uwe airport.
Haina shida, wewe nitatia afu mtumie mimi time ya.
Nitumie majina yako, sasa hivi.
We, hii ni mara yako ngapi kumlipa yani kupitia changamoto kama hii? Mrembo ushajiandaa kila kitu, afu unakutana na changamoto mtu kama hivyo, amekuja mtu ambaye sio yeye.
Niseme hii ni mara yangu ya kwanza kwa sababu mara nyingi nimesha shoot video lakini video zangu zilikuwa unajua unavyoshoot na director mkubwa kama ninavyosema, ni lazima uhakikishe kile kitu kinaenda sawa. Kwa hiyo na wimbo pia unahitaji hivyo. Kama unahitaji hivyo basi kila kitu kinatakiwa kiende sawa. Hii ni changamoto ya kwanza ambayo inanikuta kubwa zaidi kuhusu mwanamke. Lakini inabidi isoviwe vyovyote vile. Kwa hali yoyote isoviwe tupate tunachokitaka.
Banda la video.
Ehe. Eh bwana, mambo vipi?
Shwari mzima.
Safi, unaitwa nani?
Farhia.
Farhia. Ah, ndio tulikuwa tunazungumza sasa. Shombe shombe kutoka Dar.
Ndo mimi.
Umefika umekuja na nini?
Na ndege.
Imara sana mzee wangu. Tutazungumza, ngoja kwanza niongee. Bana, wewe umesema unaitwa nani tena?
Farhia.
Kwa kweli nimepanic baada ya kukutana na shombe shombe ambaye kweli shombe shombe. Bwana, kuna kiukweli tu labda nikwambie kilichotokea hapa. Kuna mrembo alikuja ambaye walikuwa wanataka shombe shombe, lakini hakuwa shombe shombe. Sasa kweli wewe nimekutana na shombe shombe. Naomba niwe nawafundisha vitu vidogo vidogo. Ukiambiwa shombe shombe anakuaga hivi. Una kipilipili wewe, shombe shombe wa wapi?
Huyu ndo shombe shombe. Yule jamaa alituletea shimbi shimbi.
Okay, kweli. Naona smile inakuwaje mzee wangu?
Safi mzee.
Naona una smile sasa.
Ah, sasa hivi kama lote.
Hivi ndio vitu ambavyo ulikuwa unavitaka.
Hii ndo shombe shombe, sio shamba shamba wala shimbi shimbi.
Simame, unajua kuna wale. Simameni hapo niwaone. Okay. Yes, naona kweli kuna kitu. Manager, sasa siku nyingine ukiambiwa utafute shombe shombe, waga wanafanana hivi.
Sawa bosi wangu.
Banda la video.
Itoshe kusema kwamba tupo location na hii ni seti ya kwanza ya msanii Smile, na kinachofanyika hapa ni kupata mandhari fulani hivi ya jua likiwa linazama pale vile.
Beats by Kati P.
Kama maji kukwepuka, mi siwezi dali. Kama sijakuoga nitakunywa basi.
Nikiwa na njaa na kuendelea kushoot siwezi. Nikiwa na njaa video lazima isimame. Nile kwanza. Siona mwili mdogo ninakula. Ukiacha kazi ya kushoot, kazi yangu nyingine ni kula.
Ai ai ai, mimpini wendo shoka, penzi letu asali, wala sijakuroga wivu suna, basi ai ai ai, maneno ya wambea yasitutoe kwenye reli.
Yaani kuna nguo hizi zitavaliwa pamoja. Hii koti itakuja na fulana yake nyeupe na trouser yake. Afu hii hapa inakuja na koti lake na suruali fulani nyeusi. Ipo ndio hizo katika hizo ambazo zipo njiani zinakuja. Tukiangalia kuna hii pensi hapa.
Hii ni pensi na Bahama.
Na Bahama.
Scan. Hii utashutia ndani ya hili jengo au utatoka pia na nje?
Tafutia hapa ndani ya jengo na nje kidogo. Nimeona hapo kuna kibarabara kizuri sana. Kuna sini ukishuti hapo kwenye kibarabara inatoka kama sio nchi hii kabisa. Yaani kuna mazingira yamejibrand.
Maishani mwangu te quiero, nakupenda oh, te quiero, nakutaka oh, te quiero, te quiero mucho cariño, oh, te quiero.
Banda la video.
Eh bana gang, mambo vipi? Gang, mambo vipi jioni ya leo? Imara sana eh? Sawa. Eh bana, kwenye banda la video huwa tunaangalia video kwa jicho la tatu, yani tunaita critics. Hatuangalii kwa nia mbaya, tunaangalia kwa nia ya kujenga, kwa nia ya kupeleka mziki wetu mbali duniani ili tuweze kutengeneza vitu vikawa perfect na vizuri kabisa. Kwa hiyo hii inaitwa critics, mahususi kabisa kwa kujenga, sio kwa kufanyaje tena? Kwa kizungu tunaita kwamba bado sijasikia kwamba tena kwa sauti ya juu jioni leo. Bado ya mwisho hiyo. Imara sana, twende tukaone critics.
Only you, wawali wa mwisho maishani mwangu, te quiero, nakupenda.
Pale mimi ninalo jambo. Ukiwaangalia wale pale wasanii wale Smile na baby wake pale, naona wamependeza sana, nguo zao zimependeza, ni nyeupe zote. Lakini nikiangalia kwenye shati lila Smile, huyu msanii huyu, Naona kama kuna makeup kidogo ipo kwenye bega lake, bega sijui ziwa lake hapa. Sasa kwa nini watumie kupakaza makeup wakati wako nyumbani tu?
Kwa hiyo asingepaka makeup.
Wasingepaka makeup. Sasa matatizo si haya yanaonekana. Ameshamchafua sasa pana show gani tena hapa?
Au sio kwamba labda ile makeup ambayo imetumika pale ilikuwa sio imara sana?
Ya 2000.
Hamna makeup, hamna zile makeup ambazo kwamba hata ukimfanyia hivi mtu abakishi.
Inaganda hapo hapo, zipo.
Zipo ambazo ni imara kabisa zile.
Zipo eh.
Ingekuwa sio nguo nyeupe isingeonekana kwa sababu ni nguo nyeupe. Kwa hiyo shida ni ya director.
Hamna.
Yeye ndo angesema kwamba asipake makeup.
Kwa sababu wapo nyumbani.
Ndio maana yake.
Anskana, tunaomba tuzungumze na wewe jioni ya leo. Mrembo pale kaweka dosari kidogo.
Only you, wa awali na wa mwisho maishani mwangu. I sing song for you, oh darling.
Yule video vixen kila shot anapandisha miwani yake, ni kama miwani iko oversize, sasa anakuwa hayuko comfortable.
Ah, kwa hiyo miwani kama inapwaya fulani hivi.
Na mpwaya yuko oversize kila masaa.
Kwamba yani kwamba bana mambo vipi?
Lakini zile kope zake ni ndefu, inawezekana kwenye kuchezesha macho zinagusa hadi kwenye miwani, ndio maana inacheza.
Sio kweli, ile miwani ni oversize na mshuka kila masaa.
Inawezekana jamani, kuna
Mimi nafikiri next time kama kitu hakijamtosha mtu, jamani asivae hicho kitu. Bora mimi nafikiri hata yule binti akiwa bila miwani naona kama anavutia sana yule.
Kabisa. Anapendeza, ni mzuri.
Si ndio? Yes, mimi nafikiri next time tuangalie vitu kama vimtoshi mtu asivae kuliko alazimishe.
Hapo kwenye hiyo shot ya Smile tunamwona anakuja na vikombe, lakini maeneo ya jikoni hakuna chochote kinaashiria kwamba kuna upishi wote umefanyika. Sasa kwenye vile vikombe atakuwa amebeba nini?
Bana, ni sawa au sio sawa hiyo?
Ni sawa, sahihi kabisa.
Kwamba hatuoni iki make sense pale. Kwamba kweli kuna jiko jamani zuri, hatujakataa. Lakini anakuja na vikombe viwili, hatujaona upishi pale nyuma pale. Yaani tungeona kabisa kwamba basi kuna jagi lile la kuchemshia chochote au basi kuna upishi umefanyika. Mimi ninachoona naona pale kuna chumvi pale.
No, imara ile inaweza kuwa sukari kwa sababu kuna sukari nyeupe. Ile inaweza kuwa white sugar.
Ah, sasa mbona sukari imekaa huku yeye anatokea kule?
Hamna white sugar bana, hata
No, pale si mezani.
No, No, yani hapa
Zipo ndio, lakini sio white sugar ile.
kuonyeshwa kama unataka kupeana.
Yes. Yes. Kwa haraka haraka hapa. Naomba niongee na director Hanscana kidogo. Director Hanscana, inawezekana ukao labda wewe una matatizo sana ya kukosa uhalisia kwenye video zako. Na hii sio mara ya kwanza mzee wangu. Kumbukumbu zangu zinaniambia hata ile video ya Zuchu, nyumba ndogo, nafikiri tunaifahamu kila mtu. Yes. Pale kuna makosa ya uhalisia mengi sana. Tunaona kuna kirikuu kinaingia pale kwa sababu ya kufanya sherehe nzima yani. Huwezi amini kirikuu kimekuja na maturubai, kirikuu kimekuja na majiko, kirikuu kimekuja na matenti. Tipu hiyo Kuna uhalisia jioni ya leo?
moja. Hapana, kwa kweli.
Imara, mtu imara umejueje?
Yaani nilifanya udukuzi na nikaona mazungumzo kati ya director Hanscana na msanii Zuchu.
Watu wale pale pale ubwabwa, yani tushaenda na ubwabwa wetu. Yani sisi tunaenda na kikenta chetu kidogo dogo, tayari kina ubwabwa humo ndani, yani tuko vizuri.
Matenti.
Kwa hiyo zile heka tunafunga pale matenti mwenye nyumba ni anachanganyikiwa. Tunaweka kiti, viti vitatu. Kiti cha mume kati, mimi kiti changu na mke mkubwa.
Okay, hiyo high table sawa.
High table.
Ah, sasa hiyo high table.
Watu wangu wa kawaida nimewaletea mikeka yao nikiwa kule chini.
DJ kidogodogo.
Oh, kupe taarifa mwenzangu. Oh.
Kilikuu tripu moja sisi tunakijua vizuri, sisi tunahama sana. Yani sisi tunaelewa tripu moja inabeba nini, tripu mbili inabeba nini. Alafu kingine pia kwenye video ya Zuchu pale unaangalia video inavyoanza tu pale mlinzi anafungua geti afu anatulia anapotea. Yani ndo kapotea moja kwa moja. Sasa mlinzi gani? Mlinzi gani? Mlinzi lazima uulize, bwana bosi, kuna watu wanakuja hapa vipi, nifungue nifanyaje? Sasa eti mlinzi kafungua tu wale twaluka.
Na kuruhusu waambie waambie tunayofanya wawili tuwe na mie.
Mtimara hapo kwenye hiyo baiskeli. Kwenye baiskeli pale kuna maua. Baiskeli imependeza, wamepamba na maua. Lakini ndani ya yale maua kuna majani ya mti wa mwembe. Yamefuata nini mule ndani?
Ni kweli pale tunaona maua, lakini itoshe kusema kwamba huyu msanii Smile tusimuonee sana. Kuna king wa maua. Mnamjua king wa maua nyie?
Hapana.
Kuna mjomba wenu anaitwa Rayvanny.
Rayvanny hajawahi kukosa maua kwenye video yake. Kwa mfano kwenye video ya Wanaweweseka, chupa linaanza tu, mtoto wa watu Paula kapachikwa maua kichwani gwaba. Kwamba bana mambo vipi? Ukija ukiangalia ngoma yupo na Zuchu ile pale, kwenye gari pale, maua fulu. Video gani tena nyingine ya Rayvanny mtu anaweza kana kumbuka na maua? Number 1, I love you pia. Tukisikia tu video ya Rayvanny itatoka tunajua kutakuwa kuna maua huko. Yes. Kwa hiyo inabidi tubadilike ili tuweze kupata kitu kingine. Na inawezekana labda ikawa ni madirector tunakulaumu wewe, basi madirector ambao mnahusika kushuti video za Rayvanny mngeachana na maua, ifike mahali tuseme imetosha, au vipi jamani? Yes.
Song for you, oh darling, kipenzi cha moyo wangu, only you, wa awali na wa mwisho maishani mwangu. I sing song for you.
Bwana, mimi na jambo.
Eh?
Ah, kusema kweli bwana, hii video je nimeifuatilia toka mwanzo. Jamaa ameperform bwana. Jamaa amefanya kitu kikubwa sana ujue. Kwa sababu kwanza mimi yani machoni kwangu ndo mara ya kwanza kumuona, lakini nimeona kafanya kitu kikubwa sana. Video kali, quality kali. Si mmeona jamani?
Mnyama sana, mnyama sana.
Watu wa banda la video wakisema mbaya mbaya. Mnakaa wapi watu wa banda la video? Sema hiyo ni imara sana.
Banda la video.
Kama ilivyo ada kwenye banda letu huwa tunakuwa tuna surprise guest. Surprise guest ni mtu ambaye alikuwa amehusika kwenye namna moja au nyingine kwenye video. Anaweza kawa makeup artist, anaweza kawa msanii, anaweza kawa director au anaweza kawa mtu yoyote yule. Na jioni ya leo itoshe kusema surprise guest wetu ni Smile the Genius. Makofi. Smile, wewe kwa nini ukaamua kujiita the Genius?
Kwanza ni utofauti ambao nipo nao kwa wasanii wenzangu wa Zanzibar. Mimi ni msanii kidogo ambaye nimeamua kujitofautisha na wasanii wengine. Hata ukija tukiwekwa kikao hivi unaweza ukanitofautisha kabisa ni mimi. Hata kwa kazi zangu pia zimekuwa kidogo zina utofauti na wasanii wenzangu. Kwa hiyo ugenius wangu pia unakuja kwa vitu ambavyo navifanya kupitia kazi yangu. Vinakuwa kidogo vya kigenius genius, hata performance zangu, nyimbo zangu ukikaa ukizisikiliza tokea nyimbo ya kwanza mpaka sasa hivi ni ugenius mtupu. Yes, ndio maana ikaja hiyo genius.
Smile, ni kitu gani ambacho itabaki kumbukumbu kwako kwenye hii video?
No. Kwanza kushoot na Hanscana, hicho siwezi kusahau, lakini pili ni video yangu ya kwanza nilikuwa na shoot sina stress.
Okay.
Yaani video zangu zote nilikuwa na shoot, yani nawaza sana, yani mpaka mishipa inavimba huko. Lakini video yangu ya kwanza kabisa katika maisha yangu na shoot sina mawazo kabisa. Yaani tuna shoot mambo yanaenda vizuri, timu imekamilika, kwa hiyo hivyo siwezi kusahau. Lakini chengine matukio tofauti tofauti yalikuwepo location. Ilikuwa kidogo historia katika maisha yangu. Kwa hiyo nimejifunza vingi, nimepata marafiki wapya kupitia hii video.
Kwa nini ulimng'ang'ania Shombe Shombe kwenye video yako? Kwani mweusi asingependeza kwenye ule muziki?
Kiukweli wimbo ukiusikia ni wa mapenzi. Na kama wa mapenzi lazima upate mwanamke kidogo ambaye ipo kimapenzi kweli kweli. Asilimia chache sana ya wanaume tunapenda wanawake weusi au wanawake ambao Sio shombe shombe.
sio shombe shombe.
Lakini asilimia 99 mimi nakwambia ukweli. Tukionaga shombe shombe tunaiva sana.
Tunasema ala.
Tunasema ala, tunashtuka. Kwa hiyo hata sasa hivi tunaona wanawake wanajichubua sana. Na wanajichubua kwa nini? Wanajichubua kwa sababu wanaume waone.
Ukisikia nyimbo imeshutiwa Zanzibar, tunajua ni Stone Town. Kwa nini wewe kwenye nyimbo yako hujashutia sehemu hiyo?
Niseme asilimia 90 ya video ambazo watu wanakuja Zanzibar kushoot, wanashoot Stone Town. Lazima washoot Stone Town. Kwa hiyo mimi kama Mzanzibari ni lazima nitambulishe sehemu mpya ambazo zipo Zanzibar, ambazo watu wengine labda walikuwa ngumu kuzijua au kuzifahamu. Watu wengi wanajua Zanzibar ipo pale Stone Town, kumbe kuna location kali kweli kweli. Haina haja ya kwenda South Africa, haina haja ya kwenda sehemu nyingine mbali. Zanzibar kuna location kali, na pale huwezi amini sisi tumetumia location chache sana. Lakini tungeamua, tungesema sasa muda uwe mkubwa, tungeshuti location kali ambazo watu hawajawahi kushuti. Kwa mfano kama Fumba Town ambayo sehemu mnaiona tumeshuti na mwanamke pale. Ile sehemu hajawahi kushuti msanii wa aina yoyote. Lakini ipo muda mrefu watu walikuwa hawaijui. Mimi kama msanii ni lazima nitambulishe sehemu mpya za Zanzibar pia.
Bana, naona video yako inavyoanza tu pale heading ni inatokea Te Quiero, alafu chini ndo nakupenda. Kwa nini yani nakupenda imewekwa kwenye mabano? Mimi nilitegemea nakupenda ndo ingekaa juu, labda chini Te Quiero.
Kuna aina nyingi za kutambulisha lugha Kwenye nchi nyingine. Ni kuweke sawa tena chengine kwamba mimi ni balozi wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Zanzibar. Kama balozi natakiwa nitumie njia nyingi za kutambulisha lugha yetu, sanaa yetu nje ya nyumbani Tanzania. Kwa hiyo Te Quiero ni maana yake nakupenda. Lakini Te Quiero wengi wanaojua ni watu wa Spanish, ni lugha ya Kispanish. Maneno 90% wimbo nimezungumza Kiswahili, nimeimba Kiswahili. Lakini kuna watu hawajui Kiswahili. Kupitia hiyo Te Quiero, asilimia nyingi za nchi ambazo zinatuzunguka za nje wanajua maana ya Te Quiero. Wao wakisikia tu Te Quiero wanajua nyimbo inazungumzia nakupenda. Hapo tayari nimeshaitambulisha lugha yangu ya Tanzania au Kiswahili. Kwa hiyo nimeamua tu kutengeneza ubunifu huo pia wa kutangaza lugha yangu ya Kiswahili. Yes, ni hivyo tu.
Banda la video.
Naitwa Mwamba Kachilo on this one. Huu ni ubavu wa chuma na nondo. Naomba nikukaribishe kwenye tano za bandani, tano za what gang?
Tano za bandani.
Namba 5 wiki hii inakwenda kwa mwenetu Bestinaso, ngoma inaitwa Walikuwepo.
Ya uzushi na majungu walikuwepo, enzi za tangu na tangu walikuwepo.
Namba 4 wiki hii inakwenda kwake Rapture, Majani.
Stupid games wanakawa na blame kwamba mchizi na masira kama mbogo, niko real, staki upuzi nkawa sky na madogo.
Na namba 3 inakwenda kwake Smile the Genius, Te Quiero.
Te quiero, nakupenda, oh.
Na ngoma namba 2 wiki hii inakwenda kwake Maua Sama, ngoma inaitwa Zai.
Zai, mwache mume na kuomba. Zai, kweli Mungu anakuona. Zai, maji kinuni wapona. Walai, moyo unanisonona. Aya.
Na namba 1 wiki hii inakwenda kwake Lavalava, ngoma inaitwa Inatosha. Na mimi niseme inatosha kwa leo, until next time. Naitwa Mwamba Kachilo on this one. Huu ni ubavu wa chuma na nondo, unauangalia kila siku ya Jumatano saa 3 kamili za usiku, na shout out nyingi sana ziende kwao Mipozo TZ, wapo Sinza Kumekucha, jengo la PR Complex. Until next time, I love you guys. Nimesema nini hapo?
I love you guys.
Banda la video.